Now, the Tharaka Nithi County government has issued a warning to its residents against consuming meat this festive season, which has not been certified for human consumption by veterinary officers. This follows cases of anthrax reported to have broken out in the county. This prompted the county leadership led by Governor Muthomi Njuki to embark on a 15-day vaccination exercise to prevent farmers from losing their livestock. The county government further engaging residents on a program to improve livestock in the area by improving animal breeds through reduced cost of artificial insemination.
Hiyo inatosha. Umeweka mingi sana.
Hivyo wale wote wamekuja kupiga makofi na hujakuja na ng'ombe, tafadhali fanya mipango vile ng'ombe yako itafikiwa, kwa sababu hakuna ile ng'ombe yawezi patwa na hiyo disease. Hakuna ng'ombe special ati yangu ni ngazi sana, yangu ni Friesian, hiyo kwanza nitaenda speed. Hiyo anthrax inapata mpaka binadamu. Na unajua hii ni msimu wa Krismasi, wakati watu wamezoea kukula nyama sana. Saa ingine wanasema hii kamburi hii, ukiangalia hii mbuzi vile inakaa, haiwezi kuwa mgonjwa.
Kama umekula ng'ombe au mbuzi ambaye ilikuwa na anthrax, maisha ni hatari sana.
Tukimaliza miezi 6, nataka hiyo inaitwa artificial insemination katika Tharaka Nithi County mzima. Ile inatoka 1200, tunataka ishuke bei ikuje 600 kwa artificial insemination.